Takwimu mimi naamini kwamba ni sehemu ndogo sana ya kujua ubora wa mchezaji. Sio sehemu kubwa ya kujua ubora wa mchezaji, kwa sababu magoli yanapatikana kutokana na tukio. Sasa kwenye tukio kuna makosa pia ambayo yanaweza yakawa yamefanywa na mtu akakunufaisha wewe. Juzi kafunga hat-trick, ikiwa ni hat-trick yake ya kwanza kwa msimu huu, lakini pia ni hat-trick ya kwanza pia ya klabu ya Simba kwa msimu huu. Lakini angalia hat-trick ambayo ameifunga. Kwa nini hakuwahi kufanya nyuma? Amekuja kufanya pale. Hat-trick haifungwi kila siku, lakini mtu anaweza kuja kukujibu hivyo. Lakini kwenye mechi ambazo amecheza anakosa nafasi ngapi na anatumia nafasi ngapi? Ukiondoa magoli matatu ya juzi, ni alifunga magoli matano kwenye michezo ambayo ni mingi ambayo imepita. Kwa hiyo kuwa na magoli 8 na kupishana idadi ndogo ya magoli na Leonel Ateba Mbida haimaanishi kwamba yeye ndio bora kuliko Leonel Ateba Mbida. Tunaangalia kwenye uchezaji wake, nini ambacho yeye anakiofa kama mchezaji ndani ya timu. Angekuwa anaofa vitu vingi, manake yeye ndo angekuwa first choice kwa mwalimu kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kwa nini sio first choice na ni second choice? Kwa sababu pia yeye ana changamoto nyingi kwenye umaliziaji. Yaani makosa ambayo anafanya kwenye matumizi ya nafasi ni makubwa kuliko yale ambayo anafanya Leonel Ateba. Ingawa pia hata Leonel Ateba sio mzuri sana kwenye matumizi ya nafasi. Yaani moja ya changamoto ambayo washambuliaji wakati wa Simba wanaifesi kwa sasa ni umaliziaji wa nafasi ambazo zinatengenezwa. Hawajapata mshambuliaji ambaye ni kila mbele ya lango kwamba atapata nafasi mbili au tatu atatumia hizo nafasi mbili au atatumia nafasi moja. Hawajapata mshambuliaji wa hivyo, na ndio maana ukija kuangalia takwimu zao kidogo nazo zina, yani mpaka uwaze sana, yani ukaanze kufikiria ukalculate dakika na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mwalimu amezungumza kitu ambacho mimi binafsi pia kimenipa maswali ya kujiuliza. Ndio ni mshambuliaji mzuri timu ikiwa ina mpira na ikiwa haina mpira, lakini kwa nini hamtumii mara kwa mara? Kwa sababu kuna wakati ambao
Lakini work rate yake ukiitazama unaiona, sababu hapa nina maswali kadhaa ya kukuuliza. Moja ni kama huridhishwi na sijaelewa, yani hauridhishwi na muda ambao anaupata kutoka kwa mwalimu, au huamini kile ambacho mwalimu amekizungumza juu ya Mukwala.
Mimi siamini kile ambacho mwalimu amekizungumza kwa Steven Desse Mukwala. Kwa sababu amemzungumza vizuri sana kwamba ni mchezaji ambaye ana work rate nzuri, lakini timu ikiwa na mpira ana uwezo mzuri, na timu ikiwa haina mpira ana uwezo mzuri. Swali kwangu, kwa nini hamtumii? Maanake hakuna kocha ambaye anapenda kutumia mchezaji ambaye hafanyi vizuri. Yaani mchezaji ambaye anafanya vizuri ndio ambaye anatumika. Kama mchezaji hatumiki, maana yake hafanyi kile ambacho mwalimu anakihitaji kwa wakati huo.
TV3. TV3. Game on.